Kama unajiunga nasi hivi sasa, tunakukaribisha tena katika matangazo haya. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim ambaye ndo mwenyeji wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Ni wasaa wa mada, na mada ya kwanza tutaangazia mashindano ya kitaifa ya 17 ya kuhifadhi Qur'ani ambayo yanatarajiwa kufanyika kesho. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, waumini wa dini ya Kiislamu wakijumuika na wenzao duniani kufunga mwezi huu wa Ramadhani. Na katika mwezi huu wanapofunga, basi matukio mbalimbali huwa yanajitokeza, ama mwezi huu unaambatana na masuala mbalimbali ikiwemo swala la kujibidisha nafsi zao kusoma Qur'ani. Na katika kuhamasisha hivyo basi kusoma Qur'ani, matukio mbalimbali yanakuwa yanaandaliwa ama shughuli mbalimbali za kuhamasisha watu kujitokeza kwa wingi kusoma Qur'ani zimekuwa zikiandaliwa. Pana mashindano haya 17, kutakuwa na mashindano mengine na mengine na mengine yatatokea tu. Lengo na madhumuni ni wao basi kuhakikisha basi wanajitokeza kwa wingi ama wanajibidisha katika kusoma, kukithiri kusoma Qur'ani. Ninao wageni basi katika kuzungumzia mashindano haya ya 17. Ninaye Isa Ramadhani, katibu Aisha Sururu Foundation. Karibu.
Asante.
Habari za asubuhi.
Alhamdulillah khair.
Sawa sawa. Ninaye Rajab Farijala, mratibu msaidizi. Karibu.
Asante sana.
Lakini kushoto kwangu ninaye binti mdogo kabisa, muonekano wake inaonyesha kabisa ana umri mdogo kabisa. Huyu anaitwa Arafa Abdurrahmani. Yeye ni msomaji wa Qur'ani. Ninaye hapa studio. Karibu sana.
Asante.
Ujambo?
Jambo.
Sawa sawa. Hivi sasa ana uoga fulani, lakini baadaye atatoa sauti yake vizuri, ile ambayo tumeshaizoea. Karibu sana Bwana Isa, utueleze kuhusiana na mashindano haya 17 ya kuhifadhi Qur'an.
Asante. Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumidin wa ba'd. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwafikisha tukaweza kuufikia mwaka huu wa 1440 ambao ni mwaka wa 17 tunaandaa mashindano ya kitaifa ya uhifadhi wa Qur'ani, mashindano ambayo yanahusisha wanafunzi wa madarisi kutoka sehemu mbalimbali nchini ikiwa pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuafikisha namna hii na tukawa tunaendelea na. Kwa hiyo haya ni mashindano ya 17 ya uhifadhi wa Qur'ani, mashindano ambayo yanahusisha wanafunzi wa jinsia zote mbili, wanafunzi wa kike na wanafunzi wa kiume.
Sawa sawa.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika mashindano yetu miaka yote tumeweza kuyaratibu na kuweza kusababisha kwamba washindani wote wakapata nafasi. Bimaana kwamba katika mashindano yetu tunayo makundi matano ambayo yamegawanyika katika sehemu mbili. Makundi matano ya wanafunzi wa kiume na makundi matano ya wanafunzi wa kike. Ambapo tuna juzuu 3, tuna juzuu 5, tuna juzuu 10, tuna juzuu 20 na juzuu 30. Na katika kila kundi tunapata washindi watatu ambao wanakuwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu.
Sasa
Na baada ya hapo vijana wanapewa zawadi, wanapata zawadi ili kwamba waweze kupata motisha wa kuweza kuhifadhi kitabu.
Sawa sawa sawa. Rajabu, hebu tuambie mpaka hivi sasa mmeandaa utaratibu ukoje hivi sasa wa hayo mashindano ambayo yanatarajiwa kufanyika kesho?
Utaratibu ni kwamba kila kitu kina hatua zake.
Ndiyo.
Hatua ambayo sasa hivi tumefika na mpaka tumefika hapa studio kulizungumzia hili ni kumuhitaji kila yule ambaye Allah bado anamruzuku pumzi yake kuhudhuria katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Sasa.
Kwa hiyo hatua iliyoko hapa sasa hivi ni kumhamasisha, kumzindua, kumlaghivisha mtu ambaye Na ahudhurie katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Na haya mashindano kwamba hatukusudii kwamba katika viwanja vya Mnazi Mmoja aje Muislamu tu. Kwa vile Qur'ani kama Qur'ani ilivyokuja tumeambiwa ni muongozo kwa watu, hudan linnas, muongozo kwa watu. Kwa hiyo kwamba isije kuwa kwamba mtu yuko nyumbani kwake au anafuatilia kwa njia ya mitandao mahojiano haya akafikiria kwamba mashindano hayo tunayomhitaji aje katika viwanja vya Mnazi Mmoja ni Muislamu tu. Hapana, ni mtu yoyote yule. Na ndio maana tukachagua siku ya Jumamosi ambayo kiutaratibu kwa nchi yetu sio siku za shughuli za kiserikali ambazo 100% tunaweza tukasema kwamba watu wanakuwepo kwenye majumba yao. Na huu ndio mwezi wa Qur'ani. Huu ndio mwezi ambao umeshuka Qur'ani. Sasa itakuwa ni kitu ambacho cha kushangaza. Kwanza tukianza kumzungumzia Muislamu kwamba siku ya Jumamosi kuwepo nyumbani, kucheza gemu, sijui kucheza pool, sijui kufanya shughuli nyingine zozote ambazo hazina thawabu yoyote kwake yeye. Ni kumwambia kwamba mtu huyu kwamba siku hiyo atumie fursa hiyo kwamba kuja katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Na kwa yule ambaye si Muislamu, Qur'ani ukiisikiliza ni radha. Inawezekana kwamba akawa mtu Muislamu lakini hajui tafsiri ya Qur'ani. Lakini ile kitendo cha kusikiliza peke yake kuna kitu ambacho anachokipata. Kwa hiyo ni fursa vile vile, kwa vile ni tukio la kiamani, ni tukio ambalo linawakusanya watu, basi hata wale wasiokuwa Waislamu vile vile tunawaalika pale. Kila kitu, taratibu zote mpaka sasa hivi tunapozungumza zipo vizuri. Na alhamdulillah tunakusudia wageni kama alivyosema katibu wangu hapa kwamba washindani wanatokea mikoa yote ya Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Kwa hiyo kwamba tunachokusudia hata wale wahudhuriaji vile vile watakuwa ni watu ambao ni wa Tanzania mzima. Kwa hiyo tunawaalika waje katika mashindano, wahudhurie kwenye mashindano na imani kwamba kuna kitu ambacho watakachoondoka nacho baada ya mashindano kuisha.
Sawa sawa. Arafa, wewe umejiandaje? Wewe pale upo kama nani kwenye mashindano? Utakuwa kama nani?
Kama mshiriki.
Utakuwa kama mshiriki. Umejiandaje kushiriki vema katika mashindano ya 17? Nini ambacho umeandalia watu ambao watakaojitokeza katika viwanja vya Mnazi Mmoja?
Kusoma.
Hebu tusome kidogo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim.
Yakfi, yakfi, yakfi. Yakfi, yakfi, inatosha. Waarabu wanasema yakfi, yakfi.
Kumbe nawe uko vizuri.
Alhamdulillah, yuko vizuri sana.
Sasa Bwana Isa.
Naam Sheikh.
Malengo yenu yanafikiwa baada ya kuandaa vijana kusoma Qur'ani hivi kwa miaka 17? Malengo yenu yale ambayo mnayakusudia huwa mnakaa mna tathmini na kuona yamefikiwa kwa kiasi gani?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kiasi kikubwa malengo yanafikiwa. Sababu tunaandaa mashindano ya Qur'ani. Mashindano ambayo yanamuondoa mwanafunzi au kijana au binti wa Kiislamu kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine.
Ndiyo.
Sawa. Imetajwa kwamba Qur'ani huda linnas, ni uongofu, ni uongozi kwa watu.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo yeyote atakayeisoma, atakayesikiliza, atakayeipenda, basi inamuhamasisha kwenda katika uongofu. Na tunasema kwamba walilahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Mafanikio ambayo tunayopata kwa kiasi kikubwa, hawa vijana ndio ambao maimamu zetu.
Wanatusalisha sasa hivi. Ukitembea katika misikiti, katika swala za tarawehe, utawakuta wazee wetu wamekaa pembeni,
Wawapisha vijana.
Wanawapisha vijana. Raka 20 si mchezo. Na sauti alhamdulillah, unahamasika. Hata yule mtu ambaye wakati mwingine anakuwa mvivu wa kuswali tarawehe, lakini akisikia kwamba Qur'ani inavyosomwa anahamasika na anaingia kwenye ibada. Kwa hiyo miongoni mwa mafanikio kuwahamasisha watu washike ibada.
Sawa sawa.
Sawa, waweze kutekeleza vizuri. Lakini isitoshe Qur'ani inatoa ajira. Jinsi ilivyo Qur'ani inatoa ajira. Ajira ambayo inayopatikana kwamba kulingana na ile shakhsia ya yule hafidhi al-Qur'ani ambayo anakuwa nayo. Hawezi tu akawa hivi hivi. Inamtengeneza mtu, anaweza kuonekana katika jamii. Kwa sababu ile inamfanya mtu anakuwa na haiba. Sawa, Mtu anakuwa katika ule mustawa ambao unaotakiwa. Sawa? Kwa sababu mfano mwepesi tu, umemtizama Arafa. Wakati unazungumza na Arafa, tayari yeye ana Qur'ani. Sawa? Qur'ani inayomfanya kwamba asizungumze kuzungumza tu. Hata ukimuuliza analisikiliza vizuri lile swali na anaweza kukujibu vile ambavyo inavyotakiwa. Sawa? Qur'ani inamfanya tunafanikiwa. Watu wanakuwa wanaishi katika maisha ya amani, sawa na alivyotangulia kuzungumza Sheikh Farijala. Sawa, Lile ni tukio ambalo linakusanya watu wanakisikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Sawa, Katika kitabu cha Mwenyezi Mungu tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu anasema, amehukumu, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidain ihsan. Sawa? Huyu naambiwa mimi na wewe, amehukumu Mola wako usimwabudu yeyote isipokuwa ni yeye, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Sawa? Hiyo ni miongoni mwa faida ambazo zinazopatikana, yani kufikia malengo ambayo yanayopatikana. Sawa? Inamfanya mtu kwamba aifahamu jamii, awafahamu wazazi. Sawa? Ajue kwamba jamii inatakikana nini, yani uishi vipi na jamii ambayo inayokuzunguka. Sawa? Uzitizame vipi mamlaka zilizokuwa juu, uvitizame vipi vyombo vya sheria. Sawa, Na uwatizame vipi ndugu zako na wazazi wako.
Na wazazi wako.
Kwa hiyo kwa asilimia mimi ninasema kwamba kasoro moja, yani 99, tunafikia katika malengo.
Sawa sawa. Sasa mratibu Sheikh Farijala, tutegemee nini kesho? Nani mgeni rasmi? Patakuwa na vitu gani pale na vitu vitaendelea? Hebu tueleze kinaga ubaga kuhusiana na tukio lenyewe kesho ambalo tunalisubiria kwa hamu.
Alhamdulillah. Kwanza tunazidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie neema zake kama anavyotuzidishia sasa hivi.
Sasa
ni kwamba kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunataraji kwamba katika vile viwanja vya Mnazi Mmoja, mgeni wetu rasmi tunataraji kwamba awe Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Bwana Kassim Majaliwa Kassim. Kwa hiyo ndio tunataraji kwamba awe mgeni wetu rasmi pale. Na taratibu zote zimeshafuatwa, na sio yeye tu, ataambatana na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, yeye atakuwa yuko pembeni pale. Lakini sio hivyo tu, Shekhe wa mkoa Sheikh Alhadi Musa Salum, kwa vile ili jambo linafanyika kwenye mkoa wake. Sasa kama linafanyika kwenye mkoa wake, ni kitu ambacho hakiwezekani kwamba yeye kukosekana katika tukio kama hili ambalo linafanyika ndani ya mkoa wake.
Hakika, hakika.
Umeona? Kwa hiyo naye vile vile atakuwepo. Na tumeshafanya mwaliko kwa viongozi wote wa kiserikali, wa vyama vya kisiasa, wa jumuiya na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo kuanzia katika uongozi huu wote alhamdulillah mpaka sasa hivi tumeshamaliza taratibu hizo za kisheria. Lakini vile vile tumekwenda mbali zaidi, kwa vile nchi yetu ya Tanzania ina mahusiano na nchi nyingine ambazo ziko jirani na nje ya ujirani zaidi. Kwa hiyo vile vile tumekwenda vile vile, kwa vile hao mabalozi 99% naweza nikasema wapo katika mkoa wa Dar es Salaam. Sasa Itakuwa ipendezi kwamba tukio linafanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na huyu balozi kaiwakilisha nchi, alafu ukose kumwalika kuhudhuria sehemu kama ile. Na imani kwamba anaweza akajihisi tofauti kwamba kwa nini nisialikwe.
Sawa.
Nayo vile vile tumekwenda huko kuhakikisha kwamba mabalozi wote wa nchi ambao wanatoka nchi tofauti tofauti kuwakilisha nchi zao katika nchi ya Tanzania, kuhakikisha vile vile kuwafikia na kuwafikishia ripoti hizi, na alhamdulillah wengi ambao tumewafikia wamesema kwamba watahudhuria. Kwa hiyo nina imani kwamba kwa siku ya kesho kwamba kwa Mtanzania kama Mtanzania, ikiwa balozi labda wa Marekani, ikiwa balozi wa Uingereza, katoka Uingereza kaja hapa kuiwakilisha nchi yake, lakini kaona haitoshi, vile vile amejitoa vile vile kuhudhuria katika kusikiliza Qur'ani.
Sawa. Ndiyo.
Alafu wewe Mtanzania ambaye unatokea Kimara, unatokea Mbezi, unatokea Kinyerezi, eti ukakosa kufika katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Ajabu.
Na ukiangalia gharama yake labda ni shilingi 400 au 450, imezidi sana 500.
Nauli tu.
Lakini twende mbali zaidi. Ikiwa wewe unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na amekuneemesha neema zake ambazo wewe hukuziomba na wala uzilipii, na vile vile kwamba uwezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine unao.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunashuhudia watu katika harakati zao wanatembea kilomita 5, kilomita 10 kwa miguu kuunga jambo fulani au kulifurahia jambo fulani. Watu vikiwa vinafanyika viwanja, mambo mengine katika viwanja vya taifa, ukimuuliza mtu anakuambia bwana, mimi nimetokea Mbezi. Huyu bwana hajalipa hata 100, yani mguu wake tu, kwa mguu tu, na wala kwamba ni ile hamasa tu ambayo aliyokuwa nayo.
Kwa mguu na kwa mguu. Hamasa, ndiyo.
Sasa kwa mtu ambaye yuko ndani ya Dar es Salaam, kwamba kukosa inakuwa kitu ambacho sijui kwamba nimweke kwenye kundi gani au nimsemee vipi, lakini kidogo ananitia mashaka. Lakini twende mbali vile vile, kuna watu wengine wametokea mikoa tofauti tofauti.
Wako hapa.
Mfano tuna washiriki ambao wametokea Bukoba. Nadhani Shekhe unakujua kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba.
Mbali mbali, wachukua siku mbili kwa basi.
Kwa vile unakaa kwenye basi, unabadilisha staili zote za mikao na bado hujafika. Au sio bana?
Ndio.
Na isitoshe vile vile inaweza kafika wakati kwamba kutokana na mambo ya kiusalama wa barabarani inawezekana usifike siku ile, ukafika siku inayofuata.
Sawa.
Sasa hebu fikiria mtu kama huyo amefunga safari kuja Dar es Salaam, sio kwa lingine, ni kwa ajili ya Qur'ani.
Sawa.
Itakuwaje wewe mtu ambaye unatokea Kinyerezi nauli shilingi 400, hata kama una nauli 400, mashindano yanaanza saa 1. Yaani wewe ukatumia dakika 45 katika kutembea tu, vile vile utakuwa umepata thawabu na vile vile umetengeneza afya yako. Na imani kwamba kauli ya makamu wetu wa rais Mama Samia Suluhu anatuhimiza mazoezi.
Asa.
Basi naye vile vile tutumie fursa hii katika kufanya mazoezi kuhakikisha kwamba unafika katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Oh, Sheikh Rajab Farijala anahamasisha kweli kwa kutumia mbinu mbalimbali mbinu za mbalimbali.
Naam.
Sheikh Isa Ramadhan, kuna suala la kuwafundisha watoto Qur'ani kwa ajili ya kuwajenga, tunasema kuwajenga kiroho, kimaadili.
Naam. Kimaadili. Naam.
Vipi kuhusiana na elimu nyingine ambayo ni elimu ya dunia hii ambayo itawasaidia baadaye katika maisha yao vile vile? Mnahamasisha vipi mambo mawili haya ili yaweze kufanikiwa?
Ni swali zuri. Kwanza kidogo kwa sekunde mbili naomba nijazie pale ambapo amezungumza Sheikh Farijala kuhusiana na masuala ya watu wa Dar es Salaam kuhudhuria katika mashindano yetu.
Sawa. Ndiyo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha, tumefanya mawasiliano mazuri na viongozi wa Sumatra. Sawa, ambao wameruhusu magari kutoka sehemu yoyote, usafiri wa public. Sawa, kubadilisha ruti na kufika Mnazi Mmoja. Ni maana kwamba watu watakapokuwa katika vituo, sawa, basi waseme kwamba sisi tunaelekea Mnazi Mmoja, vyombo vya usalama vyote vinafahamu. Kwa hiyo sio kwamba kutakuwa na tabu ya usafiri. Kwa hiyo hilo nilitaka kwamba kukazia hapo lieleweke namna.
Kwa hiyo kumbe mmepata ushirikiano na serikali, mwapo ushirikiano.
Alhamdulillah, tunafanya vizuri tu kazi na serikali, kwa sababu sisi tunaisaidia serikali katika masuala ya maadili. Umeniuliza swali kuhusiana na hawa wanafunzi washiriki, wanafunzi wa madarisi, inakuwaje kulingana na swala zima la elimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa. Katika swala zima la elimu tunaweza tukasema kwamba sisi ndio wahusika, kwa sababu tayari katika aya za mwanzo kuteremka Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iqra, soma. Kusoma nini? Sawa, hakuambiwa kwamba ni kitu fulani tu usome, sawa eh? Lakini ameambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq, usome kwa ajili ya Mola wako ambaye aliyeumba. Sawa. Sasa swali lako linajibika hapo mbele eh? Anasema kwamba Mwenyezi Mungu alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, soma. Usome nini? Soma ambaye kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Aliyeumba nini? Amemuumba binadamu, ameumba milima, mito, mazingira na nini. Kwa hiyo hizo elimu nyingine ambazo unazozitaja zipo hapa hapa, sawa. Na walilahi alhamdu, mwanafunzi au yoyote atakayehusika kuisoma vizuri Qur'ani, basi vitu vingine vitakuwa vinaongezeka, vinakuja, vinajaa vyenyewe, sawa.
Vinakuja.
Na wana perform vizuri katika masomo yao. Tizama katika nani, katika mitihani yao, katika hizi elimu zingine, sayansi, biashara, sawa uraia, sawa, masuala ya sheria, wanakuwa vizuri tu.
Sawa.
Kwa hiyo tunawahamasisha kwamba kote kote hakuna cha kuacha, kwa sababu elimu kwa Muislamu ni kitu kama kimeokotwa, yani kimepotea. Kwa hiyo popote utakapokutana nayo wewe ichukue. Arafa.
Arafa, umejiandaje kesho kwa ajili ya kuweza kuchukua zawadi kubwa kati ya zawadi ambazo zimeandaliwa?
Jiandaa vizuri.
Umejiandaa vizuri? Nani, aya gani, sura gani kesho umejiandaa kwa ajili ya kusoma vizuri zaidi na kuvutia wengine? Alafu nisomee kidogo.
Suratu Tahrim.
Aya, naomba kidogo nisomee.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim.
Yakfi, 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 yakfi,
Mashallah.
Mashallah.
inatosha, inatosha.
Mashallah.
Shekhe, tumalizie sekunde chache zilizobakia. Kama kuna jambo la kuhamasisha kuhusiana na watu kujitokeza ama nini hasa kitu kingine ambacho watu watarajie kukiona siku ya kesho. Sheikh Arafa, wewe ndo nani, Sheikh Faraja, Farijala, wewe ndo unaonekana mhamasishaji mzuri.
Farijala. Inshallah. Mimi kwa upande wangu kwanza nachukua fursa hii kuwaambia watu wote tuzidishe kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba siku ya kesho kusiwe na mvua mvua.
Sawa, sawa.
Lakini vile vile nawaambia kwamba Allah ndio mpangaji wa kila kitu, kwamba kesho vyovyote itakavyokuwa, kuwe mvua kuwe jua, tutakuwepo katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Sawa.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba mtu unaweza ukaloa ukachafuka kwa ajili ya kusherehekea mambo yako. Kwa nini usiloe? Kwa nini usichafuke kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Sawa, sawa.
Kwa hiyo nawaambia kwamba kesho jamani, mvua, kesho jua, tunakutana viwanja vya Mnazi Mmoja.
Viwanja vya Mnazi.
Usafiri tumeshaambiwa kuna mabasi ambayo moja kwa moja yanaelekea Mnazi Mmoja, lakini kwa mujibu wa SUMATRA ambao tumewapelekea maombi yetu na wametukubalia kwamba mabasi vile vile atageuza nini ruti zao kuelekea katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Una nauli, njoo Mnazi Mmoja. Unayo nauli, njoo Mnazi Mmoja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sheikh Ismail Ramadhan, tumalizie sekunde chache. Ni kitu gani kipi ambacho tunatarajia kwa siku ya kesho ambacho kitatofautisha na mashindano mengine yaliyopita?
Naam. Oh, alhamdulillah. Tunayo mengi, lakini kwa uchache ni kuonyesha muujiza wa Qur'ani, vijana, watoto, mfano wa Arafa, lakini kuna wengine wapo zaidi ya Arafa. Sawa eh? Kwa hiyo nao alhamdulillah wapo vizuri, wataustajabisha umma kulingana na kile ambacho walichokihifadhi. Achilia mbali kwamba kutakuwa na motisha za zawadi, sawa eh? Ambazo watakazokuwa wanapata washiriki pamoja na wale washindi, kwa sababu kutakuwa na washindi na wengine ambao hawakubahatika kushinda. Kwa hiyo hao wote wameandaliwa zawadi. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa machache tu yale ambayo umma utataladhadhi.
Sheikh Hashim, labda nikuombe kitu kimoja cha kumalizia.
Leo hii Sheikh Hashim, mtu akikuonesha hivi hii nini, utasema hii simu. Sasa kesho tutakuwa na washiriki wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa mtihani wa maradhi ya macho, yani hawaoni. Yani hata ukimuonesha hii nini hajui.
Sawa.
Umeona? Isipokuwa ukimwambia simu ndo anasikia ah, kumbe hii ni simu niliyopewa mkononi, Na wao watakuwepo pale.
Watasoma na wao watasoma. Asante. Asante Sheikh Ismail Ramadhani, Sheikh Ismail Ramadhani
Sheikh
Isa.
Sheikh Isa Ramadhani, nakushukuru kwa kushirikiana nami. Sheikh Rajab Farijal, nakushukuru sana.
Inshallah.
Binti Arafa Abdurrahman, nakushukuru na wewe umeweza kutuhamasisha na sisi kuweza kufika katika viwanja vya Mnazi Mmoja kwenda kushuhudia kwa macho yetu kodo kodo. Ni jambo gani hilo la ambalo mmetuandalia tofauti na mashindano mengine? Nawashukuru sana, nawatakia kila laheri. Na mtazamaji ni kushukuru, hii ikiwa ni sehemu ya kwanza ya mada asubuhi hii, na tukianza na mashindano hayo ya kitaifa ya 17 ya kuhifadhi Qur'ani tukufu yatakayofanyika kesho Mnazi Mmoja. Sheikh Rajabu Farijala akihamasisha sana wakazi wa Dar es Salaam kujitokeza. Sheikh Isa Ramadhani na yeye akihamasisha wakazi wa Dar es Salaam kuweza kujitokeza katika mashindano hayo. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Mimi sina la ziada, niweze kupumzika kidogo na kisha nitarejea tena kuendelea zaidi na zaidi.